Jina naitwa Almasi Amadi, ni meneja wa kanda wa Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania, kituo kidogo cha Sirari. Kituo hichi kinahudumu katika kanda ya Ziwa, mikoa mitatu, yaani mkoa wa Mara, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Katika majumuisho haya tuliokutana hapa katika huu mradi wa Melita, sisi taasisi kama Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania tulikuja kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kilimo bora cha kahawa. Na mambo makubwa tuliogusia kwa wakulima ni juu ya swala zima la kulima kahawa kwa kufuata kanuni bora ambazo utafiti umependekeza. Kwa hiyo kulikuwa na mafunzo ya kilimo bora cha kahawa, kulikuwa na mafunzo ya jinsi ya kuzingatia ubora wa kahawa, na kulikuwa na mafunzo juu ya kanuni, sera na taratibu zinazoongoza zao la kahawa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi tuliweza kupata mwitikio wa watu ambao wamehudhuria katika mafunzo haya. Wengi walipenda mafunzo haya, lakini vile vile tunachowapa wakitoka hapa ni kwamba kilimo cha kahawa katika ishu nzima kubwa inayoleta shida hasa katika wilaya ya Tarime ni kuwahusisha vijana pamoja na akina mama kwenye kilimo cha kahawa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa kwenda kuwapelekea hii teknolojia tunayofundisha wakulima, tunapenda kuwaeleza kwamba lazima wahakikishe kwamba vijana ndio wanapewa asilimia kubwa sana katika swala zima la kujua kilimo cha kahawa, lakini vile vile na ushiriki wa kina mama, kwa sababu tunajua kina mama mara nyingi ndio wanashika uchumi wa familia.
Kahawa mimi nimelima, nina miaka kama 4 nalima kahawa. Imeniwezesha, imenipa hadhi, natatua mambo yangu kirahisi, na hata vijana wangu mimi tayari nimeshawaingiza kwenye kilimo cha kahawa.
Kuhusu masuala leo tuliojifunza kuhusu masoko na miongozo ya kahawa, mimi nimeweza kulielewa vizuri zaidi kwa sababu nilikuwa sijui kutoka kipindi cha nyuma hapo. Na kahawa hii mimi nimeanza kuilima tu baada ya kuwa shirika la TACRI limekuja tu hapa Tarime. Kipindi cha nyuma ndo nikaanza nikaingia kulima hiyo kahawa, na kweli imeweza kunisaidia kiasi kikubwa sana mpaka nimesomesha watoto, mpaka mtoto anakwenda chuo kikuu kwa sababu ya zao la kahawa. Nimejenga kwa sababu ya zao la kahawa. Hata unavyoniona hivyo sizeeki hivyo hivyo ni kwa sababu ya zao la kahawa. Ila nawaasa sana vijana waingie kwenye zao la kahawa. Kipindi cha nyuma bei ilikuwa ni chini sana, kia sasa hivi kahawa imeongezeka bei, na ningaliweza kuishauri hata serikali ingalau waweke hata mikopo kwa ajili ya wakulima wa zao la kahawa na vijana waweze kuingia ili waweze kuboreka, kwa sababu vijana sasa hivi wanakimbilia kwenye mambo ya boda boda kwa sababu kule wanaenda wanapata na mikopo, lakini kwenye zao la kahawa na yenyewe vijana waweze kuliingia liweze kuwa na kitu cha kuweza kuwasaidia kidogo kwamba wataweza kupata mikopo na warudi kule. Na nawashauri sana kwa sababu sasa hivi kahawa ndo mali iliyobaki sasa hivi. Vijana wengi unakuta sawa elimu ipo ya kusoma, mtu anasoma kwamba ajiriwe, lakini akijiajiri kwenye kahawa. Nimeanza kuuza kahawa ikiwa shilingi 200. Sasa hivi kahawa inakwenda mpaka shilingi 3000 na kitu mpaka 5000. Kwa hiyo ningewaasa tu vijana wajiunge kwenye kilimo cha zao la kahawa, kinaweza kikawaletea mafanikio mema.
Ninasimamia mradi wa kusaidia wakulima wadogo katika kuimarisha uchumi wao kupitia zao la kahawa. Kwa hiyo tunawafundisha kuhusu kilimo bora cha kahawa, lakini pia tunasaidia katika uboreshaji wa CPU zao na pamoja na miundombinu ikiwemo masoko na mambo mengine. Lakini siku ya leo tumewakutanisha wakulima, viongozi wa AMCOS pamoja na wadau wetu wa WAMACU, maafisa kilimo, maafisa ushirika na TACRI katika kuwakumbusha au kufundishana kuhusu sera zilizopo kwenye kahawa, miongozo, kanuni, ubora wa kahawa pamoja na masoko. Kwa hiyo tunaamini hawa wakulima pamoja na viongozi wa AMCOS wakifahamu miongozo iliyopo, wakifahamu kanuni, wakifahamu ubora pamoja na kuwawezesha kufahamu masoko yaliyopo kwenye kahawa, itawasaidia sana katika kazi na katika kuimarisha ubora wa kahawa, lakini pia kuweza kuuza kahawa ambayo ni bora zaidi. Na rai yangu kwa vijana wa Tarime, mwamko tangu tumeanza kufanya kazi na wakulima wadogo, mwamko wa vijana umekuwa ni mdogo. Na ningependa kutoa rai kwamba kahawa ni mali, kahawa sasa hivi bei imeimarika.
Kwa hiyo tutoe rai kwa vijana wa Tarime kuweza kuiona hiyo fursa na kuwekeza katika kahawa. Bahati nzuri kuna wadau sasa hivi wameanza kuongezeka katika uwekezaji. Kwa hiyo fursa zilizopo ni kwamba wao tu waweze kutambua, kuwekeza, watasaidiwa ujuzi, watasaidiwa miundombinu mingine pamoja na masoko ili waweze kuweza kujiimarisha wao wenyewe katika eneo hilo. Lakini tunaomba pia wao wastahimilivu, kwa sababu zao la kahawa kidogo linahitaji muda na vijana hawana huo muda wa kusubiri. Lakini wakisubiri kwenye kahawa ya sasa, tuna uhakika wataweza kupata kipato chao endelevu na kuweza kusaidia familia zao.